Mojawapo kati ya matukio ambayo yaliwahi kuteka hisia za mashabiki wengi sana wa mpira ni tukio la Fabrice Muamba ambaye ni Mkongomani ambaye aliacha historia pale nchini Uingereza. Huyu ni nyota ambaye alikulia katika akademi ya Arsenal, baadaye akaenda Birmingham na kisha akaenda Bolton Wanderers. Huyu ni mwamba ambaye alizaliwa nchini Kongo kipindi kile vita imeshamiri kweli kweli. Wakahamia nchini Uingereza, baba yake alipata hifadhi pale nchini Uingereza na wakapata sehemu ya kuishi, lakini kijana alikuwa anaamini bado kwenye ndoto zake licha ya kutokuelewa Kiingereza hata kidogo. Alikuwa hamna anachokijua kuhusiana na Kiingereza zaidi ya lugha ya Kifaransa pamoja na lugha ya Kilingala ambazo ndo lugha mbili zinazotumika pale nchini Kongo. Fabrice Muamba alianzia maisha yake ya soka katika akademi ya Arsenal akionyesha kipaji kikubwa sana chini ya kocha Arsene Wenger kabla ya kwenda Birmingham na kisha kwenda Bolton Wanderers ambapo ndipo alipopata namba ya kudumu. Akiwa na miaka 23 tu, Fabrice Muamba aliweza kupata mtoto akiwa ni kijana kabisa, mpata mtoto wake wa kwanza. Lakini tukio ambalo linakumbukwa sana na tukio ambalo liliacha mashabiki wengi na simanzi ni tukio ambalo lilitokea tarehe 17 mwaka 2022 ambapo timu yake ya Bolton Wanderers ilikuwa inamenyana na timu ya Tottenham Hotspur, ambapo Fabrice Muamba alianguka ghafla akiwa uwanjani bila tatizo kujulikana. Wachezaji walipiga kelele, uwanja mzima ulitulia, madaktari waliitwa na kujitahidi kuokoa maisha ya Fabrice Muamba. Mwamba huyu alitumia dakika 78 moyo wake ukiwa umesimama.